Mwalimu Rachel, nadhani hilo jina sio geni kwa wengi. Ni presenter kutoka NRG Radio ambaye pia alikuwa manager wa kikundi kilikuwa kinatisha sana Sailors Gang, ambapo walitamba sana makani pale 2006, 26, 2016 pale ukipenda, ila hatimaye wakakuja kutengana kama kawaida tu. Sasa katika interview ambapo Mwalimu Rachel alikuwa anahojiwa pale, ndipo alileta madai kwamba Sailors akiwa wakati na manager walikuwa ni kama hawaambiliki vile, manake alikuwa anaenda kinyume na matakwa yake. So ndiposa katika interview akasema hapa, kanena hivi kwamba ilikuwa imefikia hadi muda wanafanya collab na video, siku moja yeye anapata tu matokeo ikiwa imechapishwa pale, na cha msingi kuna time walifanya collab na KG the Don, ngoma ilitamba sana, akasema vijana kama walilipwa na soda pale na nyama hadi ikaisha hivyo katika interview.
Ndio, mimi mtaniita mtiaji, but mimi najua nini nasema.
Ni maoni tu ambayo yaliachwa. Sasa Sharkido Gashushu, huu ni mmoja tu baadhi ya kikundi, akasema hapa, Mwalimu Rachel, it's about time you move on from Sailors Gang. We as team, we moved on long time ago and focus on other things that matter more in our lives. If you think you are so perfect in management, why don't you create another gang and have them release hits like we did, or rather go to studio and make your own song? Stop using your name as our songs to chase clout. Your fame died the moment Sailor stopped releasing song. Get alive. You are getting too old for this. Ni maoni tu ambapo alichopana na Shalkido Gashushu. Say thank you for your time. Until next time.